Wameoa na kuolewa, yani huko kwa familia yako, nyosha mkono juu. Yani umeoleka, umeoa, nyosha mkono juu. Yani hata kama hujaoleka lakini si unajua ulishaoleka na una mtoto, nyosha mkono juu. Ila hauko na bwana huenda ama nini, yani wewe nyosha mkono juu. Aha. Jamani, Bwana asifiwe. Changamoto yangu yani mkutano huko, unajua hali ya hewa ni nzuri, kwani mnaweza mkasogea? Hali ya hewa haina shida kabisa, ndio maana mimi nimesimama hapa. Mnaweza mkasogea hapa kidogo leo tu, lakini leo tu, leo tu, kwa sababu viti vinahamishika kwa leo tu, lakini naomba msogee kidogo, msogee kidogo, hata hivyo ni dakika 10 tu. Yaani nyinyi msogee kidogo karibu na kameramani hapa hivi, msimame kwa mwanze kukaa hapo kwa nyuma. Sogeni kabisa, hivyo hivyo vyenye mlikuwa mmekaa, hivyo hivyo vyenye mlikuwa mmekaa. Ila msogee, msogee kidogo hivi. Hapa ni kwa sababu ya speaker ndio maana mko mbali kidogo, au mnaweza mkasogea kidogo. Jamani, nasema mlioko kwenye ukuta wa kanisa msogee kidogo mbele. Leo hatutumii mic jamani, msogee mbele. Tunatumia bana. Spika wazi. Sogeni tu kabisa, yani hata mkiuvuka huo mti sio mbaya. Yani msiwe nyuma ya hiyo nini hiyo maua hiyo, muwe mbele ya hiyo maua. Watu wa Mungu hata hawasogei. Yani nasemaje? Muwe usawa hapa hivi, usawa na hivi viti pia itapendeza. Yeah. Wekeni hapo hiyo maneno, yes. Tena nawekwa nyuma jamani. Haya. Kusogea kwa kikisini aje? Sogeni mbele. Suga. Su. Yaani hata naowaambia kusogea na wao wananiambia suga tena. Haya. Jamani, Bwana asifiwe. Tuna dakika chache hapa. Tunatamani kuteta mambo makuu matatu ama matano ama moja kwa kadri ambavyo tuta. Hapa viti vipo, viko hapa, viko free kabisa, wanaweza tu kukuja. Wasiwe nyuma ya hayo maua, mimi siwaoni. Poleni jamani, maana ni usumbufu kidogo kwa siku hii ya leo. Hapo kuko na viti hapo. Unajua mkutano ni mkubwa sana. Na unajua kuna muda tunarekodi. Kwa hiyo hata watu wanaotazama huko duniani wanaona kuna mkutano unaendelea. Bwana asifiwe. Tukiwa tunakaa hivi napendeza. Sawa. Sinawaza kuwasogeza wazee wangu. Abalisa sio. Yaani mimi sijasema msogee, yani ninawaza niwaambie ili msogee kidogo. Yaani ninawaza. Na nilikuwa na Sasa wakisonga wa vitabu itakuwa aje? Mnaweza mkasonga kidogo kweli wazee, au nitawasumbua? Walau kidogo eti. Anaweza akabaki wa vitabu huko. Na meza isonge mbele tu, yes. Poleni sana, najua sisi vijana huwa tunaogopa kuwa sukuma sukuma wazee waliotulea. Sio vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ninazaliwa mimi, yani wakati ninaanzaanza kukua hivi, nilikuwa namuona shangazi ambaye ndiye nimemuonaona, maana baba sikumfaidi sana, mama naye aliniacha nikiwa mdogo. Kwa hiyo niliona shangazi na mume wake walivyokuwa wanaishi. Halo, wacha tuombe alafu tujifunze neno la Bwana. Tuombe. Baba yetu mwema, kwa dakika hizi chache Tunaomba ziwe na manufaa makubwa kwa ajili ya kipindi hiki ambacho tutajifunza habari za family life, maisha ya ndoa, maisha ya unyumba, maisha ya kaya na familia. Tusaidie ili jina lako litukuzwe katika jina la Yesu, amina. Nataka niseme mambo machache ya familia zetu, ndoa. Nataka tu niseme mambo machache ambayo huenda yakawa msaada kwa mtu mmoja kwa muda huu mchache, na nitawaomba sana watu wawili watatu wazungumze ili kusudi tuweze kujenga yale ambayo yatakuwa msaada mkubwa kwetu. Bwana asifiwe. Ndoa, maana ya zile herufi ndoa. Hebu andika ndoa mahali fulani, hata kichwani tu andika ndoa. Jamani, si umeandika? Jamani, si umeandika? Umeshaandika ndoa? Ndoa ina mambo yafuatayo. Hilo neno ndoa, ninaomba msikilize vijana pia ambao hamjaoa na kuolewa. Saa itakapofika ujue unapoingia ni kwenye nini, yaani ndoa ni nini. Ndoa ngoja niseme maana yake vizuri, halafu pia uweze kuichukua ili ikusaidie kwenye maisha yako. Ndoa ni mahusiano. Ndoa ni mahusiano ya watu wawili. Kuna watu wanaandika, naomba nirudie sasa ili uandike vizuri. Kuna watu wanaandika, naomba nirudie ili uweze kuelewa vizuri. Ndoa, ngoja niweke hivi. Asante, asante Mungu Roho Mtakatifu, asante sana. Ndoa ni makubaliano ya watu wawili wenye jinsia mbili tofauti, walio watu wazima, wenye akili timamu, waliokubaliana kisheria kuishi kwa pamoja kama mume na mke. Bwana asifiwe. Ndoa ni makubaliano ya watu wawili wenye jinsia mbili tofauti, waliokubaliana kisheria, wenye akili timamu, ili waishi kwa pamoja kama mume na mke. Bwana asifiwe. Tunapotaja neno ndoa, ile N tu inamaanisha nidhamu. Inamaanisha nini? Nidhamu. Nidhamu kwa Kikisii ni gani? Discipline, eh? Ama sigani? Ama sigani? Nidhamu. Ile N ina maana ya nidhamu. Ile D ina maana ya dini. Dini. Halafu ile herufi gani inafuata sasa? O inasimama baada ya ombi. Ombi ama maombi ni bracket. Ombi kwenye bracket unaandika maombi. Lakini imebaki herufi gani? A. A ni amani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndoa imebeba nidhamu. Sikilizeni vijana ambao bado kabisa. Ndoa ina dini. Ndoa ina maombi. Na ndoa ina amani. Halo? Samahani, tumesema ndoa ina nini jambo la kwanza? Ina nidhamu. Ndoa ina nini jambo la pili? Ina dini. Ndoa ina jambo gani la tatu? Maombi. Ndoa ina nini tena jambo la mwisho? Ina amani.
Kwa sababu ndoa ni takatifu na imekusudiwa na Mungu iwe takatifu kama mwasisi wa ndoa, Shetani ameipiga vita sana ili isiwe takatifu, na hivyo akaacha kushughulika na nidhamu, akaacha kushughulika na dini, Shetani akaacha kushughulika na maombi, akaanzia kuvuruga amani. Na ndiyo maana leo unakuta kwenye ndoa kuna vilio, watu wanalia. Yaani nilikuwa nawaambia nafikiri kwenye darasa kwamba ni kwa sababu haya majumba tunamolala ni kwa sababu tu hayaongei. Ila yangekuwa yanaongea haya majumba ambapo tunalala. Samahani kidogo, jumba lako likafika hapa, oh, alafu ikaanza kuongea yenye unayafanya kwa nyumba, utabaki kwenye mkutano hapo? Apiga tu picha kwamba jumba lako hilo, nyumba ya Mulisia ikafika hapa. Sina maana yoyote kwamba Walisia wakoje. Nyumba yako nachukulia mfano, halafu ikaanza kuongea vyenye unafanya, utasimama hapa? Sasa amani imevurugwa kwenye ndoa. Takwimu zinaonyesha mwezi mmoja katika jiji la Dar es Salaam ndoa 300 zilivunjika mwezi mmoja, within one month, ndoa 300. Wale ambao hawajaoa wanaweza kusema hii, kama ndio hivyo hatuingii. Tulia, ni hao waliovunja. Wewe itengeneze ya kwako, itakuwa na usalama kwa jina la Yesu. Sasa nataka nizungumze kitu kimoja cha muhimu sana. Nafikiri watu wa darasa langu jana tulikianza. Nataka nikizungumza hicho kitu cha muhimu sana. Moja kati ya kitu ambacho ndoa zetu zimeharibiwa ni kwa sababu mwenye ndoa hatujataka aishi na wanandoa. Samahani kidogo, ni kama mjanielewa. Nasema hivi, sababu kuu ambapo migogoro, migongano, si ya pesa, si ya elimu, wala hatuwekani wazi mambo ya ndoa, oh, hakuna mawasiliano, siku nzima inapita, haujaongea na bwana yako, haujaongea na bibi yako. Moja ya sababu kubwa ni kwamba wanandoa hawataki kuishi na mwenye ndoa. Mhubiri 4 fungu la 9 hadi la 12, ndipo hapo nitazungumza sana. Biblia inasema ni afadhali kuwa wawili. Msomaji wangu yuko wapi? Hayupo sasa. Mhubiri 4:12. Soma sasa, wewe si upo kamanda. Mhubiri 4 fungu lile la 12. Nani amefika? Na dakika chache sana mbele hapo. Mhubiri 4:12 inasemaje?
Biblia inasema
Anzia 9.
9, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja.
Sawa. Wale vijana ambao umri ulishafika halafu bado uko mmoja, Biblia inakwambia hivi, ni afadhali utafute wa pili. Halo? Unajua kuna vijana wanakuwa, yani anakuwa, yupo tu, yupo tu, yupo tu. Ndio wale tunawaitaga wako from home, yani hayuko shule, hayuko wapi, yani yupo tu. Biblia inatoa ushauri, ni bora upate mwenzio. Wow. Hata hivyo, by the way, unajua tukiachana na exegesis ya Biblia hapa, kuwa wawili inalipa sana. Niliwahi kuona kijana mmoja ambaye mpaka alitaka kupoteza maisha kwa sababu analaga peke yake na umri wa kuoa ulishafika. Alikuwa na tatizo la kifafa. Sasa akalala we, kumbe kifafa kimempata. Kifafa kinaitwaje? Indurume. Kumbe indurume imempata na yuko peke yake kwa rumu. Ba, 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 ba. Kaanguka hapo. Saa 2 mlango bado umefungwa. Saa 3 mlango bado umefungwa. Saa 4 mpaka majirani wakasema, jamani, kulikoni? Mbona hata hatuoni kama mlango unafunguliwa? Kuna amani?
Wanaanza kusogea sogea. Wanaposogea mlangoni, wanaona nzi wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Na unajua nzi huwa wanaalikana kama kuna chakula hapo. Hata kakienda kanarudisha taarifa, kuna nyama, kuna nyama, kuna nyama, kuna nyama huku, kanaenda kuna nyama, kuna nyama, kuna nyama. Sasa mbona kuna nzi hapa? Wanapochungulia chini ya mlango, wanaona mtu ameachama hivi, mate amedondoka hivi. Ni pona pona tu ya majirani wakamuokoa na akawa salama, lakini alikuwa ni peke yake na umri kabisa ni mkubwa. Ni afadhali kuwa wawili kuliko mmoja. Tupe habari msomaji, tembea.
Maana wapata ijara
Sawa, njema kwa kazi yao, tembea.
njema kwa kazi yao.
Sawa, twende.
Kwa maana wakianguka, mmoja wao atamuinua mwenzake.
Maana akianguka mmoja atamwinua mwenzake, ndiyo.
Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo,
Ole wake aliye peke yake aangukapo,
wala hana mwingine wa kumuinua.
hana mwingine wa kumwinua. Sawa.
Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto.
Watapata moto.
Lakini mmoja aliye peke yake tu
Vijana, achaneni na moto, hamujui huo, wanajua waliooa. Twende mbele.
awezaje kuona moto?
Hawezi, tupe habari.
Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake,
That is my point, what I want. Hata ikiwa, hebu rudia hiyo fungu la 12, twende.
hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga.
Kumshinda aliye peke yake. Sawa. Wawili watampinga,
Wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi,
wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki.
haikatiki upesi.
Moja ya sifa ya kwanza inayodumisha ndoa, moja ya nguzo ya muhimu inayodumisha ndoa. Kijana sikiliza, ambaye bado kabisa unasoma, moja ya jambo la muhimu sana ni mambo ya kiroho katika familia, yaani roho ya uchaji, kuwa na mwenye ndoa katika ndoa. Hatufanikiwi mambo yetu ya ndoa kwa sababu mwenye ndoa tumemwacha pembeni. Samahani wanandoa mlioomba kwa pamoja asubuhi ya leo kwamba uko na bibi yako, ulipoamka ukafanya ibada ya maombi. Nyosha mkono juu. Yaani kwamba asubuhi kulipokucha uliomba na bwana yako. Nyosha mkono juu. Wanaanza kuangalia hivi, bwana wangu wako nikinyosha si ataniona na hatukuomba. Nyosha mkono, usiogope, wewe mchungulie tu vizuri kama yuko, ili tujue kocha. Sasa Biblia inasema kamba ya nyuzi tatu. Kamba ya nyuzi tatu inazungumzwa hapa ni kwamba baba anakuwa pamoja na Yesu Kristo, lakini mama na yeye anakuwa ameunganika katika kamba ya Yesu Kristo, na kwa sababu hiyo kamba ya nyuzi tatu ndiyo msingi namba moja wa wanandoa, wa vijana ambao hawajaoa na kuolewa. Yesu Kristo akiwa ndiye tegemeo lako, maisha yako yako vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndoa yako iko salama. Unajua kwa nini tunagombana? Kwa sababu tunaishi maisha ya ndoa bila mwenye ndoa. Vijana, kwa nini hata tukioa mambo yetu hayaendi vizuri? Wakati tunaanza kuoa, kuhitaji ndoa, hatukumtanguliza mwenye ndoa. Kijana mmoja bana, si akachumbia? Akaomba, akaomba, akaomba. Mungu wa mbinguni, nipatie mchumba mzuri mwenye atanifaa. Sasa siku moja akasema, yule atakaye kuja kukaa kwa kiti chenye nitakaa, lete hicho kiti, lete hicho kiti, lete hicho kiti. Yule atakaye kuja kukaa kwenye benchi lenye nimekaa, huyo ndiye. Kijana akaenda kanisani, twende kwa Yesu, mimi nawe jia tu. Akafika akakaa, kwa sababu alishaomba Mungu na anahitaji ndoa. Anasema muda fulani shule Sabato ilipoanza, ghafla kwenye kiti chake Akaja bibi mkongwe, nani? Shosho. Akaja shosho. Alipokuja shosho akakaa. Kijana alipotupa jicho hivi, kumbuka ameomba binti mwenye atakuja kufanya nini? Akakaa shosho. Si unajua mtu akishakaa kanisani unaona anaanza kuomba. Shosho wala hana haraka. Baba, asante kwa sabato ya leo, tubariki. Kijana anawaza hapo kwamba hey, nimeomba shosho ama nimeomba binti mwenye atakuja hapo? Kijana akainama akasema, Bwana, kwa mapenzi yako huenda kuna jambo unalolitaka litendeke. Ninakushukuru katika yote kwa jina la Yesu, amina. Kijana alipomaliza kuomba, shosho akainuka akaenda kwa siti nyingine. Alipotoka shosho, akaja binti akakaa mpaka kesho ni bibi yake. Bwana asifiwe. Vijana tunaferi, vijana wanaferi kwa sababu wanapohitaji kuingia kwenye ndoa hawamtangulizi mwenye ndoa. By the way, mimi namshangilia Bwana. Kuna ratiba ambazo Bwana alizifanya mpaka sasa hivi ninasherehekea kuwa na yule bibi mwenye niko naye. Ni mzuri, Savela wangu, nampenda, analipa, anatabasamu mpaka na chenji zinabaki. Haleluya. Watu wanasema namsifia, ni wa kwangu. Sasa Biblia inasema kamba nyuzi tatu. Naomba niongee kamba nyuzi tatu alafu tufunge kipindi hiki. Naomba watu watatu waje hapa kwa haraka haraka. Watu watatu waje hapa kwa haraka haraka tujifunze habari ya kamba ya nyuzi tatu. Mwenye yako na bibi yake hapa ndio nahitaji aje hapa. Mwenye yako na bibi yake hapa aje hapa. Kama uko na bibi yako naomba uje hapa saa hii. Hey, hata kwenye darasa langu na wenyewe mnataka kuniangusha. Wakati maneno kabisa kwenu siongee. Ha, yule mwenye anakuwa naimba hapa huwa anakuja na bibi yake. Leo hayupo. Pasa bibi yako wako wapi? Chungulia, chungulia, chungulia. Hamna. Hamna mwenye yako na bibi yake hapa? Eh? Wako wapi? Eh? Ah, Varisi hapana. Yaani mimi nasema Varisi ndio waje hapa. Eh, njoo, njoo, njoo kamandangu. Njoo. Huyu mheshimiwa nikimuona mimi nakumbuka sentensi zake. Wa darasa yetu nafahamu. Bibi yako ako wapi?
Mwenyewe nakuja mashambani.
Ah. Eh, njoo bana, njoo. Ukishaona Bwana amesimama anza kufata. Jamani, jambo la kwanza la muhimu sana kwenye ndoa inayohitaji mafanikio, kabla hujaanza kuongelea pesa, kabla hujaanza kuwaza watoto, kabla hujaanza kuwaza mashamba, kabla hujaanza kuwaza si mnafanyaje, jambo la kwanza kwa wanandoa na ambao hamko kwenye ndoa, ninaomba sana mumuhitaji mwenye ndoa. Jamani, Bwana asifiwe. Nasema hivi, ndoa, jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Wanasalimiana jamani. Mbona unaanza kuangalia? Wanasalimiana kwamba hujambo, bwailile buya. Nasema bwailile. Kwa hiyo wanasalimiana. Kabla ya yote, naomba unisikilize. Kabla ya yote ujue ndoa ni takatifu na mwenye ndoa ni Mungu mwenyewe mtakatifu, na njia zake wiki hii tunasema ni takatifu, na kwa sababu hiyo Mungu anachotegemea ni ndoa yenye maisha ya utakatifu. Haleluya. Samahani kidogo, wale ambao mlishawahi kugombana kwenye ndoa yenu, nyosha mkono juu. Wala hakuna shida, wewe nyosha mkono, yani kwamba kwa kweli nilipigwa kofi siku moja. Nyosha mkono juu. Nyosha, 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 nyosha. Ah, nimesikia mtu amesema hiyo ni kawaida. Kugombana ni kawaida. Uwe. Mungu tusaidie. Sasa mnamuona huyu mheshimiwa unaitwa nani?
Mayaka.
Ruchi Mayaka, simama hapa.
George.
Mayaka.
George Mayaka, simama hapa. Njoo kichukue kikiti, tunasema tu machache, sogea kidogo hivi. Hivi. Hivi wewe kumbe ndio bibi wa huyu. Leo ndo nimefahamu. Sogea nyuma kidogo. Mtoto wenu wa kwanza anaitwa nani? Nani? Movat. Sasa kwa sababu mtoto anaitwa Movat, ama na Movat yako hapa, mbona kama ameanza kuna nini? Huyu anaitwa Baba Movat. Baba nani? Huyu anaitwa Mama Movat. Mama nani? Sasa hawa kwa kawaida wanandoa, kila mmoja ana tabia zake. Tumekutana kila mtu na tabia zake. Halo, haitatokea siku moja eti nyinyi wenyewe tu muwe na upendo, muwe na furaha, vinginevyo kila siku. Kuna mtu mmoja alienda kutembelewa akasema, mimi msinitembelee, nina watembeleaji wangu, nina mashemasi 10, niko na deacons 10. Kama bibi yangu akileta shida, nikimpa deacons 5, nikampa na deacons wengine 5. Jamani, hivi mnawaelewa hawa deacon hao? Nikimpea tena 5, nikampa na hao 5, madikoni 10 washinde kumuweka sawa, basi mnaweza kuja kunitembelea. Lakini mimi nina watembeleaji wangu, Mungu alinipea wako 10, manake ni ngumi. Kwa kawaida wanandoa hatuwezi tukapatana tukawa kitu kimoja kama Mungu anavyosema. Mwanzo 5 fungu la kwanza inasema Mungu alipowaumba Adam na Hawa akawaita jina lao Adame, akawaita Adam jina lao, sio majina. Kwa hiyo wewe jina lako unaitwa nani umesema?
Mayaka.
Mayaka. Wewe unaitwa nani? Nani? Hairin. Hairin, Airin. Hairin. Kwa hiyo jina lao tunatafuta jina moja sasa, combine name. Nani?
Mayaka.
Mayaka, alafu Hairin. Huku kuna hi, huku kuna ma. Kwa ni hima ama mahi. Mnachagua lipi? Jina lenu moja mtakaloanza kuitana kuanzia leo. Ili jina la ubatizo. Unasema aje? Mahi au hima? Mahi ina maana gani? Siko na maana nzuri bado. Hima, eh? Haima. Yeah, haima, yes. Liwe la kizungu kidogo, haima. Au
Moja badilishe kidogo Muraha.
ana jina jingine la mora. Haya, kwa hiyo mo na ma. Moma ama mamo. Na wewe utafute la kwako na bwana yako. Hapo ndipo ndoa inaanza kutengenezwa. Unashabikia tu mama mama mama, tafuta wewe la kwako. Mama mama, yaani unawahi mama mama, tafuta wewe la kwako. Mimi by the way na mke wangu tunajiita USA family. USA family. Kwa maana ya umeme pamoja na Savera. Kwenye umeme tukachukua U, kwa Savera tukachukua S na A, tukaita USA. Hata unaposema sehemu USA family. Jina zuri. Kwa nyinyi ni Moma ama Hima ama mtakapoona ama Mahi. Chague na wewe, tafuta jina lenu sasa huko. Sasa ili nimalize nichukue muda, tunaenda sehemu Yesu anachokitegemea. Naomba mtu watatu aje hapa. Mtu watatu aje hapa. Mtu watatu aje hapa. Mtu watatu aje hapa. Jana nilikuwa na yule nani sijui yuko wapi. Naomba mtu watatu aje hapa, mmoja yeyote yeyote yeyote. Mtu watatu aje hapa haraka. Obedi njoo. Mimi nikishakufahamu jina umepata kazi. Obedi njoo. Njoo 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 tu, mtu wa Mungu. Wewe na amani. Ninajua wewe ni kijana bado hujaoa, kwa hiyo au si bado unasoma hata hivyo. Na tunataka uende uchungaji. Au unasemaje? Simama hapa hivi, simama hapa hivi. Jamani, mnaiona hii pembe tatu? Si mnaiona? Ndoa sasa inahitaji huyu aitazame. Kamba ya tatu ni Yesu Kristo. Jamani, Bwana asifiwe. Wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Mama kwa familia, bibi aliyefungamanishwa na Yesu Kristo, Na Bwana ndoa yao hata kama itaingia kwenye makukurukakara ya ndoa, maana huwa yapo madogo madogo ya hapa na pale kama wanadamu, yani ni nature ya wanadamu tulivyo. Hata kama yangejitokeza ya hapa na pale, bado kamba ya tatu itawapatia amani, bado kamba ya tatu itawapa furaha, bado kamba ya tatu itawasogeza karibu. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa hebu nyosha mkono hivi. Mama, nyosha mkono hivi. Mnawaona walivyo? Jamani, si mnawaona walivyo? Sasa wewe utatembea kwenda kwenye huu mguu, halafu wewe utatembea kwenda kwenye mguu wa kulia. Kila mmoja aanze kwenda. Twende, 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 twende. Twende tu. Ni kama tu wanapaa hivi, lakini kwenye huo mguu. Hebu simameni kidogo. Mnawaona wanapotembea? Yaani nyinyi watu hata kusema mnawaona? Sasa iko hivi, wakati mwanandoa, bibi wa familia ama bwana wa familia anapomuhitaji Yesu Kristo, wakati anamsogelea, automatic nyinyi wenyewe mtasogeleana kuwa karibu. Bwana asifiwe. Lakini kama mtakuwa mbali na Yesu Kristo, kila mmoja arudi alikokuwa. Twende tu kwa kadri ambavyo nyinyi mtakuwa mnakwenda mbali na Yesu Kristo, twende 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 twende, nyinyi wenyewe hamtakuwa karibu nyinyi wenyewe. Na kwa sababu hiyo tegemeeni kugombana sana. Tegemeeni, yani hata kama chumvi imeperea, kuna mmoja atalambwa kofi wakati chumvi tu imeperea. Kukuta tu managu yamepikwa vibaya vibaya, tegemea yani kuwa na ugomvi mpaka majirani wajue. Kwa sababu gani? Mko mbali na mwenye ndoa. Ndoa hii Yesu Kristo Mungu Baba alianzisha mwenyewe, na kwa sababu hiyo anawataka hawa, twende twende tumalize somo, twende soge. Anawataka wanandoa wamsogelee Yesu Kristo kila siku, na kwa kadiri mnavyosogeleana, mnavyomsogelea Yesu Kristo, nyinyi wenyewe mnasogeleana. Bwana asifiwe. Unajua hamjafika bana, wewe unaenda kwenye huu mguu. Mama, unaenda kwenye huu mguu, bado twende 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 twende. Mama bado hujafika. Jamani, Bwana asifiwe. Huyu si bibi yako, weka tu na kamkono hivi sasa. Na wewe unaweka hivi. Jamani, hapo kuna mtu atapigwa ngumi hata moja? Kuna mtu atapigwa ngumi hata moja? Kuna mtu hapo akiwa na pesa atashindwa kumwambia mwenzi wake kwamba tumepata shilingi kadhaa? Kwa sababu gani? Yesu yupo katikati yao. Ndio kamba ya nyuzi ngapi? Samahani kidogo. Ile kamba ya nyuzi tatu mshawahi kuiona inaposokotwa? Si mshawahi kuona? Huwa ni ngumu, sio rahisi uivute hivi uikate. Ni ngumu mno. Kwa nini? Yesu anatamani atusokote, atutengeneze, atutengeneze. Yani kikwetu tunaita kushibola. Yani anashibola, yani kusibola.
Anatsiba
Kumbe ni kama huku huku tu. Si niwaambia Kikisii kama kikwetu kwetu hivi. Haleluya. Yani anataka wale mlio sukasuka hivyo, nitatumia mfano huo. Anataka apeleke hivi, apite hivi. Yani huyu bwana apite hivi, huyu bibi apite hivi. Yani ndivyo hivyo, yani wajiungamanishe pamoja na Yesu Kristo katika safari yao. Nataka nikwambie maisha ya ndoa yatakuwa na furaha na amani tele. Bwana asifiwe. Si unaona hata mheshimiwa hapa sasa hivi mapigo ya moyo anahema tu pole pole. Mwana amekumbatia bibi yake. Haleluya. Najua kuna watu tangu waoane walishaga wao wanaangalia tu kwenye TV watu wanakumbatiana, yeye jamani, wamekumbatiana kwenye video. Wao hawajawahi kukumbatiana hata mara moja. Wanakuwa wanaona tu busu kwenye video, hata hawajawahi kupigana busu tangu waoane wekane kwenye ndoa. Ni kuambiana, muone miguu kama ya punda. Mama mama. Tulia, mtangulize Yesu alafu maisha mengine ya ndoa yaendelee. Bwana sifiwe. Muda wetu hautoshi, mfanyeni Yesu awe wa kwanza kwenye ndoa. Halafu mengine ndio yanaanza kufata. Jamani, Bwana asifiwe. Si kama kuna mtu ananielewa hapa, kwa sababu karibia katika kila somo mimi ninamtaka Yesu umfahamu kwanza yeye, ndipo hiyo hatua nyingine iendelee. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Vijana hivyo hivyo, usikosee, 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 usikosee. Umemwona Moraa kwenye makambi hapa, yuko vizuri. Samahani kama kuna Moraa sio wewe. Umemwona Edina kwenye makambi haya, sasa ndio nataka kujitokelezee. Na unajua wakati wa makambi wote watu wanapendezea. Hello.
Hakuna mbaya kwenye makambi, kila mmoja anapigilia, yani kiukweli ukweli kabisa, ili akina Obedi na wadada ni wajanja, huwa wanapita kidogo mbele ya Obedi, wanapita tena mara ya pili ili Obedi ajiongeze. Ila sina maana ya kwamba ni wewe na wewe bado sana muda wako. Jamani, Bwana asifiwe. Yesu kwanza ndiye akija kwenye ndoa, ndipo wimbo wa Adamu na Hawa alipomuona mke wake. Asante, mkono sije kashoka. Wewe huu baki tu hapa hapa, wewe ni wa kwako, hamna shida. Wimbo wa Adam alipoletewa yule mwanamke akasema, sasa wewe ni nyama katika nyama zangu. Haleluya. Ni mifupa katika mifupa yangu, utaitwa mwanamke. Na mimi niwaulize wanandoa ambao mko kwenye ndoa, hivi nyama ukienda kununua nyama buchani, utaipiga hata fimbo moja? Adamu akasema wewe ni nyama katika nyama yangu. Wale mnaopiga wanawake mnapiga nyama, hizo nyama hazipigagwi. Unaenda kununua nyama alafu fimbo. Ukinunua nyama ukaileta kwa nyumba huwa inafanywa kazi gani? Mbona muongei? Wameshajua kwamba nyama inakuliwa na hawataki kuongea. Bwana anatusaidia kwenye maisha yetu ya ndoa, tumtangulize yeye awe namba moja na maisha yetu yatapendeza vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, muagane sasa. Wanandoa huwa wasambai bila kuagana. Wewe bwana, mbona upungi hata mkono? Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama.
Nyumba salama, nyumba salama, Yesu yu ndani ya Baba.
Tusimame. Yesu nyumba
Nyumba salama, nyumba salama,
salama. Yesu yu ndani ya mama, nyumba
Yesu yu ndani ya mama. Nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama, Yesu yu ndani ya mama.
salama, Yesu ndani ya
Nyumba salama, nyumba salama,
Yesu ndani ya watoto, furaha nyingi,
dunia furaha furaha nyingi, furaha nyingi, Yesu ndani ya watoto, furaha nyingi, furaha nyingi.
Yesu Bwana atusaidie na Bwana atutetee kwa kadri inavyowezekana, ndoa zetu zimtukuze Mungu wa mbinguni. Haleluya. Wale mlioleta maombi kwa boksi, tunakwenda kuomba na tutakuwa tumefikia mwisho. Hata hivyo niko nje dakika 13 kabisa. Kwa hiyo wacha tufunge hapa, alafu tutaendelea na program zingine, na kuna program fulani tunakwenda mahali fulani hivi. Kwa hiyo wacha tufungie hapa maombi, tutaendelea nayo kesho, tutahitimisha na Sabato. Bwana na tubariki katika jina la Yesu, amina. Haya sasa, Chikorera mmoja aje atuombee, ambaye ana miaka hata 30 yako kwenye ndoa. Mama mmoja aje atuombee. Ombea vijana ambao bado, Bwana watunze. Omba ndoa zetu zimtukuze Bwana. Ndoa zetu zina vilio, na wakati tunatakiwa kuwa na mfano bora. Tuombee kwa Bwana. Tufumbe macho tuombe. Karibu.
Tata Nyasaye, nemarogoba engiya twachire ase obosio bwao, mbuya mono ase ekeegwa kia obogima gwatorwanereire, korwa omwaka oria goika omwa chikambi chia omwaka oyo, twakobakire na kogotogia. Nyasaye oito mbuya mono ase abageni gwatoma ase ekambi eye, etware gosaba na ekero torakore chikambi echi iga Nyasaye oito tosuke ang'e gocha ase ore, ekiagera Nyasaye oito ring'ana riago ase rikogwa ndiri koirana bosa, bono twasabire otokonye ekero bararwane intwe tokine gocha ase ore. Bono twaretire abasae baito ase amagoko ao bono morogoba, Nyasaye oito tware gosaba bakomanya Yesu Kristo, eri batare amo naye chingaki chionsi chia obosae bwabo. Ekero baragotang'ani Nyasaye oito na bionsi bakorigia neba ne chisemi chia ense eye, Nyasaye oito igo bagochinyora ekogera naye gwachirure. Bono twababekire ase amagoko ao, oberiserere, otare amo nabarabwo, obaraberie obosio bwao, ekero bagosoka na ekero bagosoa, buya bwao bobaisane. Nabo igo Nyasaye oito naintwe abanene, abaibori, tweretire ase amagoko ao Nyasaye. Otosesenie na ebiegwa biria kwatoeire ase chinka chiaito, kobua mono abana gwatoeire, nabarobwo Nyasaye oito tokonye, tobakwanere ase obwororo, erio Nyasaye oito eriogi riao rigwekane, tobarende chinchera chiria oganetie, erinde ekero okoirania oboruoti bwao Yeso, ogotoboria abana nabaete ng'ai bare gose efamiri nabaete ng'ai chere, tata togoke na goteba nabwo abaiga, togende ase enka eria gwachete gotoroseria. Bono ekero toragenderere ase chikambi echi chia amatuko aya atigaire, twetigire ase amagoko ao kore ogwancha kwao, goika ekero chiraere, tokobake na kogotogia, ekiagera torasuka ang'e gocha asore. Tumeomba katika jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu.
Nyasaye Tata abasesenie bose.